It, they will not run with it.
Wasipoimiliki hawataenda nayo.
Now, this one is about communication.
Sasa hii inahusu mazungumzo.
And that is why we Christians, we need to be very good when it comes to matters communication.
Ndio sababu sisi Wakristo tunafaa kuwa makini sana tukifika wakati wa mawasiliano.
How do you communicate with other people?
Unawasilianaje na watu wengine?
How do people feel when you talk to them?
Watu wengine wanahisiaje unapoongea na wao?
How is the power of your words
Uwezo wa nguvu ya maneno yako ni kiasi gani katika macho wanaosikiza?
in the eyes of the listeners? So without the ability to communicate
Bila uwezo wa kuzungumza
and articulate the vision,
na kutafakari maono,
the vision bearer travels alone.
yule anayebeba maono anaenda peke yake.
That one is very important.
Hiyo ni ya muhimu.
I have to repeat it again.
Nafaa nirudie tena.
Without the ability to communicate well,
Bila kuwa na uwezo wa kuzungumza vizuri,
to articulate the vision in the right manner,
kupeana maono kwa ile njia inayofaa, mbeba maono atasafiri peke yake, kwa sababu watu hawaoni kile unachosema, watu hawaoni unachofanya, watu hawacha mmoja peke yako.
now the vision bearer will travel alone. Because there are people are not seeing what you are saying. People are not seeing what you are doing. People can never understand what you are thinking. That is why you need to communicate with your people to assist you and carry this vision to the end.
Lazima uzungumze na watu wako na wakusaidie kubeba maono.
No one will catch your vision
Hamuna atakayeshika maono yako
unless you first transfer a picture of it in their hearts.
kabla haujafanya uhamisho ya taswira katika mioyo zao.
Allow me speak to men now.
Wacha nizungumze na wanaume.
How many men do we have in the house today?
Na wanaume wangapi katika nyumba leo hii?
Me being one of them.
Mimi nikiwa mmoja wao.
You cannot win a lady to your home.
Huwezi faulu mwanadada kwa nyumba yako.
It is until you transfer a vision that will sink directly to her heart
Lazima uwe na taswira ambayo itazama katika moyo wake,
that will cause this lady to forget about his parents, his brothers and sisters, and they begin following you.
ambayo itasababisha mwanadada huyu asahau wazazi na waanze kukufuata wewe.
Hiyo nimewacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo nimewacha. Hiyo nimewacha. Kama hukusikia sirudi hapo. Hiyo.
Pastor, rudia. No one will.
Amesema nirudie kidogo lakini sitarudia yote.
Rudia. No one will.
I'm saying this. No one will catch your vision
Hamuna atakayeshika maono yako,
unless you first transfer
labda ufanye uhamisho,
a picture of it in their hearts.
ufanye uhamisho wa taswira katika mioyo zao.
So when I want to win you,
Ukitaka kunifaulu,
then I have to transfer that vision that I have
lazima nifanye uhamisho ya maono ninayo
and make sure that it sinks directly into your heart.
na nihakikishe kwamba imezama ndani ya moyo wako.
So when it sinks in your heart,
Ikizama ndani ya moyo wako,
then it means that I have won your attention.
basi inamaanisha kwamba nimeshinda mtazamo wako.
I have won your attention.
Nimeshinda mtazamo wako.
And that is why men are very clever.
Na ndio sababu wanaume ni wajanja.
When they want to marry, even if they don't have a good vision,
Wakitaka kuoa, hata kama hawana maono mazuri,
they will borrow a vision from someone
wataomba mtu mwingine
so that they can use that vision
ili wakaitumie kufaulu mwanadada.
to win this queen. Even if he doesn't have a good dressing code,
Hata kama hana ama mvuto wa mavazi,
he will borrow a dressing code from somebody else
ataomba rafikie
to make sure he's winning this.
hakikisha kwamba anafaulu.
Even if he doesn't have a vehicle, he will borrow a key from someone else just to walk with it around to make sure that he's capturing the mind of this lady.
Hata kama hana gari, ataomba ufunguo, na ufunguo utoshe mfukoni, atembee nao mkononi. Hakikisha kwamba anabadilisha mawazo ya mwanadada yule.
When a man is very serious on this matter,
Kama anamaanisha sana kwa mambo haya,
he will do anything no matter the cost
atafanya chochote, haijalishi ni gharama ngapi, na hakikisha kwamba anafaulu kwa ajili yake.
to make sure he's winning this soul to himself. Now men,
Sasa wanaume, wanaume sikiza sasa.
listen to me. What am I saying?
Nasema nini?
If we have that ability of doing whatever we can
Kama tuna ule uwezo kufanya yote yale
to win our queens even to our places,
na kufaulu mwanadada hadi nyumbani kwetu,
why can't we do the same to win sinners to Christ?
mbona tusifanye vile kwa watenda dhambi kwa Kristo?
Let us not be hypocrites.
Tusiwe watu wa kujifanya.
Why do we love ourselves more than others?
Mbona tuwe na upendo wa nafsi?
Why do we want to gain things Ourselves?
Mbona tunataka tu faida kwetu na hata hatutaki kwa Kristo?
And not even gain for Christ? So we need to begin working out and make sure we are winning souls to Christ.
Tunafaa tuanze kutenda kazi na tuhakikishe tuna ufaulu mioyo kwa Kristo, kwa sababu tunayo uwezo, tuna nguvu kufanya vile.
Because we have power. We have the ability to do the same. So we need to work out.
Lazima tufanye kazi.
The book of Habakkuk number 2 verse 3.
Kitabu cha Habakuku 2:2.
Yes, Habakkuk number 2 verse 2 to 3. Soma hiyo Habakkuk number 2 verse 2 to 3.
Habakuku 2.
Wasomaji wa Biblia wanaweza kukuta Habakkuk haiko kwa Biblia yao.
Wanashangaa.
Wasio wasomi wa Biblia hiyo Habakkuk hawawezi wakaipata. Atatafuta mpaka kwa New Testament. Endelea kutafuta hapo mwisho mwisho karibu na Revelation.
2:2 inasema hivi: Bwana akanijibu
Bwana akanijibu akasema,
akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana
andika jozi uifanye iwe wazi sana.
katika vibao.
Sasa hii yangu inasema hivi, write the vision and make it plain upon the tables. So for you to fulfill your vision,
Kwa wewe kutimiza maono yako, iandike chini.
write it down. Write it down.
Iandike chini.
That thing that you want to achieve,
Kile kitu nataka kufaulu,
write it down.
iandike chini.
Wala hawana maono kesho, si mnajua tunaanza revival kesho. Mnajua hivyo? Mnajua tunaanza revival kesho, mnajua hivyo? Mnajua prayers and fasting ni kesho, mnajua hivyo? Watu hawana maono hawajui hiyo. Sababu hata vitu ya wala waangaliangi. Jipigie makofi. Si unaona? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inatakana uwe makini sana unafuatilia program za church. Kuna watu mpira ukiwauliza ile mpira ilipigwa jana wanajua mpaka mabao zote, na wale watu walipiga mabao.
Na ilicheza saa 5 usiku.
Na walicheza saa 5 usiku. Na watu wanakumbuka hiyo kabisa. Lakini program za church za maombi hawajui kitu kama hiyo. Hata revival iko kesho hawana habari. Lakini wanajua Chelsea inacheza sijui na timu gani leo saa 9. Mwambie jirani ni sawa tu.
Ni sawa tu.
Endelea tu kuwa shabiki ya Chelsea, mwambie.
Umeshabikia Chelsea.
Hamna shida. Chelsea watakuja kupigia ugali kule wakati uko na njaa. You know, we people, we are very good at wasting time without knowing.
Unajua tunapoteza muda pasipo kujua.
Hata timu unashabikia, they are not your brothers and sisters. And you are wasting time, a lot of resources. Badala ya kufanya kitu profitable, unaangalia vitu ya kuharibu muda yako tu. Shauri yako, endelea kuangalia. Sijasema uache, endelea.
Unakopa 100 kwenda kuona mpira.
So the Bible says, write the vision, make it plain upon tables, that he may run
Biblia inasema iandike maono yako, uyaweke juu ya meza. Yeyote atakayeona, atakayesoma,
that reads it. For the vision is yet for the appointed time,
sababu maono ni kwa muda,
but at the end
lakini hatima yake
it shall speak
itasema
and not lie.
na haitasema uongo.
Though it may tarry,
Ijapokuwa ingojee,
wait for it,
kwa kuwa haina budi,
because it will surely come
kwa kuwa haina budi kuja,
and it will not tarry.
haitakawai,
It will surely come
itakuja kwa ukweli
and it will not tarry.
na haitakatizwa.
So anasema write it down, number one,
Iandike chini mara ya kwanza
and wait for it, because it will come.
na uisubirie, kwa sababu itakuja, itakuja, itakuja.
It will come. It will come. So I want to challenge you this way.
Nakupa changamoto namna hii.
You know, quitters are not winners.
Wale ambao wanachoka sio washindi.
When you are a person who quits easily,
Ikiwa wewe ni mtu wa kuchoka choka kiurahisi,
you will fail to receive the right thing.
basi utakosa kupata kile ambacho ni cha muhimu.
Quitters are never winners.
Wanaochoka si washindi.
Some visions are fulfilled in stages.
Maono mengine yanatimiza kwa viwango.
Some visions are so big,
Maono mengine ni makubwa sana,
they can never be fulfilled in a day.
yanaweza timizwa kwa siku moja,
They cannot be fulfilled in a day.
haiwezi timizwa kwa siku moja.
So some visions are fulfilled in stages.
Maono mengine yanawekwa katika viwango,
And because you are a person who never waits,
kwa sababu wewe sio mtu wa kusubiri.
sometimes you can lose it on the way.
Wakati mwingine unaweza ipotea kwenye njia.
So Habakkuk is writing something to us.
Habakuku anatuandikia kitu hapa,
Chapter number 2 and verse number 2.
mlango wa 2 mstari wa 3.
Write the vision and make it plain on tables,
Iandike maono na iweke wazi kwenye ubao,
that he may run that reads it.
yeyote atakayeona asomaye,
For the vision is yet for the appointed time.
kwa sababu maono ni ya muda atakayeyasoma,
But at the end,
lakini hatima yake itajizungumzia na haitasema uongo.
it shall speak and not lie. Though it may tarry,
Kwa inaweza kuwa kuingojae,
wait for it, because it will surely come.
kwa sababu itakuja.
So what we are saying is this.
Kile tunachosema ni hiki:
A vision calls for patience.
maono inataka kuwa mvumilivu.
A vision calls for your patience.
Maono inahitaji uvumilivu.
Sometimes you need to be patient as you wait for it.
Wakati mwingine unafaa uwe mvumilivu unapoisubiri.
The problem with Christians today,
Shida na Wakristo leo,
we want to work things like cartoons.
tunataka kufanya mambo kama doli,
Ni doli, cartoons.
vibonzo.
Vibonzo. So a cartoon can build a house, a permanent house, in seconds.
Vibonzo vinaweza jenga nyumba ambayo ni ya kudumu kwa sekunde, kwa sekunde tu,
In seconds. And is happily living in it and sleeping in it in seconds.
na anafurahi na analala ndani.
So we are not cartoons.
Sisi sio vibonzo.
Let us not work like cartoons.
Tusifanye kazi kama vibonzo,
Let us be patient.
tuwe wavumilivu, kwa sababu maono mengine yanawekwa katika awamu.
Because some of the visions are fulfilled in stages. So when we are in a hurry, we are likely to miss it.
Tukiwa na haraka tunaweza kosa.
So a vision calls for patience.
Maono inahitaji uvumilivu.
Do not be in a hurry.
Usikuwe na haraka.
Don't force things to happen in your own way,
Usisababishe mambo ifanyike kwa njia yako,
within your own frame.
katika kiwango chako.
This is where many Christians err.
Hapa ndipo Wakristo wengi hukosea.
They want to force God
Wanataka kumsukuma Mungu
do things at the time they want.
kufanya mambo kwa Mungu vile wanataka.
Last week I told you this.
Juma lililopita nilisema hivi,
That God will never run because you are dying.
Mungu hatakimbia kwa sababu unakufa.
God will never run because it is not raining.
Mungu hatakimbia kwa sababu hakunyeshi.
God will never run because you are hungry.
Mungu hatakimbia kwa sababu u njaa.
God remains faithful at all times.
Mungu atasalia kuwa mwaminifu kwa wakati wote.
When things are working right or when things are working in a wrong way,
Ikiwa mambo yako sawa ama hayapo sawa,
that one does not change God to be God.
haimaanishi Mungu akubadilisha Mungu awe miungu.
God will never change. He will remain the same today, forever.
Ya kuwa yule yule miaka zote.
But remember this.
Lakini kumbuka hili,
He has already set a time.
tayari ashaweka wakati,
He has already set an appointed time for you
tayari ashautenga wakati wa muhimu kwako, ambapo ni wakati wako wa kuinuliwa.
to be elevated to the next level. So you need to wait for that time.
Lazima ungoje kwa wakati ule, ukiwa mvumilivu, ukiwa wewe ni mvumilivu,
Patiently. Patiently. But when you are in a hurry, you might miss it.
ukiwa katika haraka waweza kosa.
And that is why many people who are in hurry
Ndio sababu watu wengi ambao wako katika haraka
of getting the material things
wa kupata mambo ya halisi
are finding themselves in devil worshipping without knowing.
wanajipata wakimwabudu mashetani bila kujua,
Because they want material things quickly.
kwa sababu wanataka mambo ya ulimwengu kwa haraka.
They think they are dying tomorrow.
Ni kama wanakufa kesho.
So they want to get everything today.
Wanataka kila kitu leo, kula kila kitu leo, wavalie vizuri leo,
To eat everything today. Dress very well today. Forgetting about tomorrow and the rest of life.
kusahau kwamba kesho kunayo maisha tena.
So when you are in hurry, brothers and sisters,
Ukiwa katika haraka, ndugu na dada,
you can find yourself in a wrong way.
waweza jipata mahali ambapo ni pabaya.
I counsel you to be patient on the things of God.
Ninakwambia uwe mtu mvumilivu kwa mambo ya Mungu,
Because he who called you is faithful,
kwa sababu yule aliyekuita ni mwaminifu
even to fulfill that which he promised you.
hata kutimiza ile ambayo aliyokuahidi.
He will never fail.
Yeye hatakosa, yeye hatakosa.
He will never fail. In the Bible, we read about Abraham and Sarah.
Katika Biblia tulisoma kuhusu Ibrahimu na Sarai.
God promised them that you will be a father of great nations.
Mungu aliwaahidi, wewe utakuwa baba wa mataifa
And out of you will come forth great generations.
na kutoka kwako kutakuwa na vizazi ambavyo ni vikuu.
This one seems difficult to these people.
Hii ilionekana ngumu sana kwa familia ile,
And it was at their old age.
na ilikuwa katika umri wa uzee,
It was very challenging to them.
ilikuwa na changamoto kwao, haikuwa ya kuaminika,
It was unbelievable. They could not really understand how it will work.
hawangeelewa vile itakavyofanyika.
But when you read the book of Genesis number 21,
Ukisoma Mwanzo 21,
the Bible says something very good.
Biblia inasema kitu cha kutabasamu kwamba Mungu alimkumbuka Sarai na akakumbuka agano lake kwa watu hawa,
That God remembered Sarah, remembered his covenant with these people. And God did it to her as he promised in his word.
na Mungu akatenda kazi kwao vile alivyoahidi kwa neno lake.
Maybe you are seated here.
Labda umeketi pale,
You don't have any one of the promises from God.
hauna ahadi yoyote kwa Mungu.
That is the great mistake you might be having today.
Hiyo inaweza kuwa makosa kubwa ambayo uko nayo.
Because if God is going to work in your life,
Ikiwa Mungu anaenda kufanya kazi kwa maisha yako,
then there must be a promise he has promised you.
lazima kuwa na ahadi aliyokuahidi.
So if you don't have even a single promise in your life today,
Kama hauna ahadi yoyote kwa wakati huu,
you need to capture one today.
lazima uwe na moja leo, sababu Biblia inanakili
Because the Bible says that he follows his word to perform it in our lives.
yeye kufuatilia neno lake na kufanya.
So there must be a promise, the word of God in your life,
Lazima kuwe na ahadi neno la Mungu kwa maisha yako
that will cause God to follow it up and perform it in your life.
ambayo itasababisha Mungu afuatilie na ifanyike.
So when you see things not working in your life,
Ukiona mambo haifanyiki kwa maisha yako,
it does not mean that God has left you.
haimaanishi Mungu amekuacha.
The problem could be God is looking for his word in your life and missing it.
Shida inaweza kuwa Mungu anatazama neno kwa maisha yako alitumie,
He's looking for his vision
anaangalia maono yake kwa maisha yako ambayo anaitafuta.
in your life and he's missing it. God can never perform outside his word.
Mungu hawezi kutenda kazi nje ya neno lake.
God is not a human.
Mungu sio mwanadamu,
He works with the principles.
yeye anafanya kazi na kanuni, hafanyi kazi nje ya neno lake,
So he cannot work outside his word. He can only act on his promise.
anafanya tu kwa ahadi.
So you need to search yourself, brothers and sisters, and get to know which promise that God have in your life.
Kwa hivyo jifanyie utafiti, Mungu anaifuatilia
And he will work it out in your life.
na ataifanyia kazi kwa maisha yako.
The vision is from God.
Maono yatoka kwa Mungu,
He will make it happen at his own appointed time.
atafanya ifanyike kwa wakati ambao ameutenga.
And remember this again.
Kumbuka hili,
When God gives a vision,
Mungu anapokupa maono
he makes a provision for it.
analeta,
He makes a provision for it.
anasababisha
Anaisababisha itendeke.
itendeke.
He gives a vision and gives a provision for it.
Anapeana maono na pia anafanya itendeke.
Now, these things are very important
Sasa mambo haya ni ya muhimu kwa sababu muda umeyoyoma na hata niko nje wa muda.
because my time is up. In fact, I'm outside my time. But let me give you these three things and I leave it there.
Wacha nikupe mambo haya matatu nikisha niachie pale.
Now, three things to learn from these scriptures.
Mambo matatu ya kusoma katika andiko hili.
That one is very important, and then I will leave it there.
Hii ni ya muhimu, kisha niachie pale.
Remember, I'm continuing with this next Sunday.
Naendelea naye Jumapili ijayo.
This one must be very clear in our hearts.
Lazima iwe wazi katika mioyo yetu, kwa sababu bila hii
Because without this, we can fail to achieve what we want the next year.
tunaweza kosa kupata tunachotaka mwaka ujao.
I want everybody of us, each one of us,
Nataka kila mmoja wetu
by next year, a time like this,
Mwaka ujao wakati kama huu,
A time like this next year, we want to hear great testimonies of the great things that God is doing in our lives.
nyakati kama hii, nataka ushuhuda mkubwa mkubwa, mambo ambayo Mungu atakuwa ametenda kwa maisha yako.
Next year, a time like this, we want to hear great testimonies.
Mwaka ujao wakati kama huu, nataka kusikia ushuhuda mkubwa.
That is why this one, you have to follow it very seriously.
Ndio sababu lazima ufuatilie hii ukimaanisha
Now, three things that you need to note.
mambo matatu ambayo unafaa kujua.
Number one, a vision has to be made clear in writing.
Kwanza, maono lazima iwe wazi kwa kuandikwa.
Why?
Mbona?
Because
Sababu
we normally have keshas.
tunayo kesha,
And especially when we are closing the year and opening a new year.
haswa tunapofunga mwaka na kufungua mwaka.
So we know we have one this 31st December. So mnajua hivyo?
Tunayo moja kuu tarehe 31.
Hata kama kanisa yetu hatujafunika tuko nje, tutakesha nje tu. So what we do? Bwana asifiwe sana.
Hata kwa matanga tunakuanga nje.
Unless Mungu akukuse tu tuletee mabati tufunike funika hapa bure tutakuwa hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
We don't have a problem. We will kesha here. Mwezi kuta hawana shida, hiyo siku watatushughulikia tu kidogo kidogo tu, lakini hakuna malaria. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Mungu akikukuza tuletee kahema kamoja, si tutashukuru. Amen. A vision should be made clear in writing.
Maono iwe wazi katika maandiko.
Watu wengi wanaendanga hiyo maombi, na unajua hiyo maombi ya kesha ni ya nguvu sana. Alafu kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu anaahidi na watu wameomba vitu nyingi sana. Alafu wakitoka hiyo kesha wanaenda wanasahau, wanaanza kufanya vitu zingine. Hata hapa kuna watu wako hapa, ukimuuliza uliomba nini hiyo kesha, Mungu afanye nini hii mwaka, hata ulisahau. Alafu nangoja Mungu atende vitu ulisahau. That is why it is important you need to write down these things so that you can remember them.
Ndio ya muhimu, unafaa uyanakili chini ili ukaweze kukumbuka.
And in fact, some people don't know what they prayed for last month.
Na hata kuna watu wamesahau mwezi uliopita.
Just last month. You know, a serious prayer,
Ombi la kumaanisha
you cannot forget about it.
huwezi lisahau.
If you are real serious about that thing you wanted,
Ikiwa unamaanisha kile kitu ninahitaji, unaweza isahau aje?
how can you forget about it? Then you never wanted it, maybe. Waambia tu avoid hii maombi ya fua tu. Leo ni kiberiti, kesho ni chumvi, kesho kutwa mandazi, kesho ingine ni kiatu, ile siku ingine ni kofia. A confused person.
Mtu changanyikiwa.
So ujipange uwe na ile vitu ambayo ya muhimu unataka.
Kuwa na mtiririko wa maombi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa unaombaomba vitu fua.
Na unaomba kibiriti.
Vitu fua tu. Sasa hata Mungu anashindwa huyu mtu. Jumapili hii uko na kiberiti. Jumapili ijayo ni chumvi. Ile Jumapili ingine ni moto. Ile ingine ni chapati. Ile ingine ni kuku. Ile ingine ni shati. Sasa hata alafu ile uliomba last time umeshasahau. Sasa leo uko. Jameni, Bwana asifiwe sana. You know such a person, Mungu anamwangalia tu.
Mtu aina hii Mungu humtazama tu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni kama hata mtoto wako anaenda anarudi, ati nataka mandazi, lakini nataka mahindi, anarudi, nataka sweet, nataka polka. Utampatia nini? Utampatia nini? Unaelewa sasa? So wewe pia unaanza tu kucheza naye tu, nitakupatia, nitakupatia. Anarudi tena, gari, gari, nitakupatia, nitakupatia. Nyumba, nyumba, because wewe amechanganyika. So that is why some of us we are missing it.
Ndio sababu wengi wetu tunapoteza.
When you are very serious about it, write it down.
Ikiwa unamaanisha basi inakili chini.
Learn from me.
Jifunze kutoka kwa mchungaji.
Unaona kila mwisho, so unaona tunaanza revival kesho na mimi naanza kufunza hiyo mambo ya vision, mpangilio vizuri. Ninafundisha na mimi pia naandika yangu. Alafu ninapoandika ninaangalia yale niliandika last year, yametimilika ama hayakutimilika. Ile ambayo imetimilika naweka tiki, ile ambayo haikutimilika narudi kumuuliza Mungu, mbona hii haikutimilika? Na kama bado ina umuhimu sana, ninaanza na hiyo kabla niende kwa nyingine, sababu huwezi enda tu mbele na vya nyuma havijafanyika. Sasa wewe unataka aje? Unaelewa? So you write down. That one is very important.
Andika chini, ni ya muhimu, itakusaidia mahali.
Hata ukienda kufanya, hata unaona hata kesho tunaanza hiyo maombi ya fasting and prayer. Watu hawana hata mzigo, hawana hata vision, hawajui fast hata kwa sababu gani. Sasa yeye atakunywa tu chai vizuri na mandazi yake because hana mzigo yote, hakuna vision. But The vision must be clear in writing.
Maono lazima iwe imeandikiwa.
There's a need for people who can understand and run with it.
Kuna hitaji ya mtu anaweza fahamu na kuenda nayo.
Sell your vision to the right people. That is number two.
Uzia watu wanaofaa maono yako. Ya pili, wauzie watu ambao ni wa muhimu.
Sell it to the right people. Never sell your vision to the people you don't know well.
Usiuzie maono yako kwa watu ambao haufahamu vizuri.
Because not everybody is thinking what you are thinking.
Sio kila mtu anafikiria kile unafikiria.
And not everybody is seeing what you are seeing.
Sio kila mtu anakiona kile unachoona.
And not everybody wants you to succeed the way you want.
Sio kila mtu anataka ufaulu vile unataka.
So you can do a great mistake like Joseph,
Waweza fanya kosa kubwa kama Yusufu,
revealing your secret to your brothers, thinking they will assist.
kutoa siri yako kwa ndugu zako ukifikiri kwamba watasaidia.
So you need to think and see the right people whom you can share with.
Lazima ufikirie na uone ni nani unaweza kushiriki naye.
Not everybody.
Sio kila mtu.
Remember this, that this vision requires patience.
Kumbuka hili
That is very important.
kwamba maono haya yanahitaji uvumilivu.
The vision requires patience.
Inahitaji uvumilivu.
That one is very important.
Hili ni la muhimu sana.
And sometimes tarries or gets
Na hata wakati mwingine
inakawia, and it is fulfilled in stages.
na inatimizwa kwa awamu.
Sometimes it tarries
Wakati mwingine inakawia
and it be fulfilled in stages.
na kutimizwa katika awamu.
That one is very, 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 very important.
Hiyo ni ya muhimu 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 sana.
I want to end by saying this.
Namaliza kwa kusema hivi:
Be patient, brothers and sisters.
kuwa mvumilivu ndugu na dada.
Be patient, brothers and sisters.
Kuwa mvumilivu ndugu na dada.
Now, tomorrow we are beginning our revival at exactly
Kesho tunaanza ibada zetu za ufufuo
beginning from 4 p.m.
kuanzia saa 10 jioni.
I will be here at exactly 5.
Tutakuwa hapa saa 11.
I will be here at exactly 5.
Tutakuwa hapa saa 11 kamili.
Kindly let me meet you here.
Naomba nikupate mahali hapa.
Let me meet you here.
Naomba nikupate mahali hapa.
Because I will be speaking to us great things.
Tutakuwa tunazungumzia mambo mazuri sana kwetu.
And when you will follow me carefully,
Ukifuata kwa makini,
you will choose by yourself to be poor.
utachagua wewe mwenyewe tu kuwa maskini.
But if you want to go high
Ukitaka kwenda mbali na uende mbali sana.
and go far, these are the things you need to listen and work them out.
Haya ndiyo mambo unafaa usikize na uitende kazi.
These are the things you need to know.
Haya ndiyo mambo unafaa ujue.
So if you love yourself,
Ukipenda nafsi yako.
these 5, 6 days, because we are beginning tomorrow until Saturday,
Siku 6 hizi tunaianza kesho mpaka siku ya Jumamosi.
don't miss even a single day.
Usikose hata siku moja.
Take hold of your neighbor's hand.
Shika mkono ya jirani yako, mlete yeye hapa ili tukakue kwa pamoja.
Bring him or her here so that we can grow together. Show love to your friend
Onyesha upendo kwa rafiki kwa kumleta hapa,
by bringing him or her here. Because the world needs this.
kwa sababu anahitaji.
You cannot never move to this next level without this.
Hatuwezi kusonga hatua ifuatayo.
So kindly, at exactly 5,
Kwa hivyo naomba saa 11 takuwa hapa.
I will be here. And I want to meet you here so that we can move together.
Nataka kuwapata hapa ili tukasonge kwa pamoja, na Mungu anaenda kutubariki.
And God's going to bless us. I want to pray for us because I know you've gotten something.
Nataka tuombe kwa sababu najua umepata kitu.
But remember, our service is not yet. We have not ended our service.
Hatujamaliza ibada zetu, tunaenda katika ibada ambayo ni kuu, ibada ya tatu.
We are now moving to the last service in the next 4 minutes. Simama kwa miguu yako.